Karibu tena wapenzi watazamaji kwenye mazungumzo yetu ya siku ya leo. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8. Nikope lako sikio tuweze kusonga mbele kwa utaratibu. Swala la tume ya mahakama kuweza kupiga breki matozo ya housing project hapa nchini limeweza kunyima muungano wa Kenya Kwanza usingizi mpaka kuanza kulia mitandaoni, ambapo sasa hivi wana attack mahakama. Mara wameweza kutoa list ya wale watu wote ambao wameweza kuwasilisha kesi mahakamani ya kupinga housing project hapa nchini. But watu wa Kenya Kwanza wanapaswa kujua hivi, affordable houses hazijakataliwa na wananchi. Affordable houses hazijaweza kukataliwa na mahakama. Kitu ambacho kimeweza kukataliwa na mahakama, nishike vizuri, ni yale matozo ambayo Wakenya wanatozwa ili kuweza kujenga hizi nyumba za affordable houses. Those affordable houses deductions ndizo mahakama imeweza kukataa. Uhurukenyatta aliweza kujenga nyumba za affordable houses but hakuweza kuwatoa Wakenya taxes. So kitu ambacho mahakama imeweza kukataa hapa ni hizi pesa ambazo Wakenya wananyolewa kila mwezi, mahala ambapo mahakama imeweza kusema kwamba hapakukuweko na public participation, wananchi kuulizwa, je, mnapenda nyumba hizi ama mnakataa nyumba hizi? Lakini sasa utawala wa Bwana Ruto kuweza kulialia kwenye mitandao ya kijamii na kuweza kuattack mahakama kumeweza kuwafanya wananchi kuweza kusomea utawala huu wa Kenya Kwanza vikali. Kuna huyu digital strategist wa William Samoei Arap Ruto ambaye anaitwa Dennis Itumbi ameweza kuattack mahakama na kusema kwamba wamegundua sababu ambayo imeweza kufanya mahakama kuweza kukataa housing project hapa nchini. Wanasema eti kwamba wameweza kugundua, na hii sababu ambayo Dennis Itumbi ameweza kuipeana imefanya wananchi kuweza kusema kwamba mbona mnalazimishia Wakenya nyumba za affordable houses kipindi ambapo it's expensive. Mnawaambia eti kwamba they are affordable, zikijengwa zikiuzwa they are expensive. Mnawaambia kwamba hizi nyumba zitakuja kujengewa hustlers kipindi ambapo zimeshakuwa ziko tayari kuweza kuuzwa, unasikia zinauzwa 4 million, 3 million. Hustler atatoa wapi hizo pesa? Dennis Itumbi kwenye mitandao yake ya kijamii akaja akasema hivi, by the way, judges are the biggest landlords. They are the biggest landlords in Kasarani, Githurai area. How can they allow program that seeks to free hustlers renting their houses to be home owners? CJ Martha Koome is fully aware. Akaweza kusema kwamba hashtag system ya facts. Unajua mtazamaji wangu, wacha nikuelezee ili kwa undani tuweza kumuuliza Bwana Dennis Itumbi anafikiria kweli kipindi ambapo anazungumza. Anasema hivi eti by the way amekwisha gundua kwamba majaji hapa nchini ndio wanamiliki nyumba nyingi upande wa Nairobi, Kasarani pamoja na Githurai za rent houses. Akaweza kusemaje, hii ndio inafanya sababu hawa majaji hawataki kupitisha affordable houses ili hustlers wapate nyumba, kipindi ambapo wanapata nyumba ili wasije kufanya nini, kurenti zile nyumba. Unajua Bwana Dennis Itumbi anafaa kujua hili. Of course hatujakataa, maybe hawa majaji wako na nyumba zao, hatujakataa hilo na siwezi nikapingana na hilo, lakini sasa swali ambalo nauliza, hawa majaji kipindi ambapo walikuwa wanajenga zile nyumba zao walivunja sheria ama nini? Hilo ndilo swali la kwanza ambalo nauliza. Walivunja sheria? Hawakuvunja sheria, walifuata sheria ambazo zinahitajika mpaka wakajenga zile nyumba zao. Pili, hizi nyumba Wanalipa pesa ngapi per month? Ni nyumba ya maybe 10,000 per month, ikienda nyingi kabisa 12 per month upande wa Kasarani, Githurai. Come to Kenya Kwanza regime kwa nyumba ambazo wanaita kwamba ni affordable houses, mtazamaji wangu, mahala ambapo wameweza kuvunja sheria na katiba ya taifa la Kenya kwa kutofanya public participation. Nyumba ambayo wanaita kwamba it's affordable housing, ukishalipa deposit ya 325,000 per month, yani deposit ya 325, ama ukitaka ile nyumba ya 3 bedroom ulipe deposit ya 425,000 per month. Nyumba ya 3 bedroom ambayo ni ya 202, 325,000 deposit, utakuwa unalipa 17,000 per month kama down payment. Alafu nyumba ya 3 bedroom utakuwa unalipa 22,000 Kenyan shillings kama down payment ukishalipa deposit ya 425. Sasa Bwana Dennis Itumbi afikiri hili aone kwamba at least Wakenya wanaishi kwa nyumba za majaji hawalalamiki, wanalipa 10,000 or 12,000 per month upande wa Kasarani, lakini serikali inataka kujenga nyumba zao zenye wananchi wanakuja kulipa 17,000 per month, 22,000 per month, na huu uchumi ambao umeweza kuwafinyilia Wakenya kuelekea kwa kona, uchumi ambao umeweza kufanya Wakenya wengi sasa hivi wameweza kukata tamaa na maisha, alafu wanakuja kudrag mahakama kwa kila kitu. Wanakuja kudrag mahakama kwa kila kitu hapa nchini. Eh? Mtazamaji wangu, sikiliza jinsi huyu Mkenya aliweza kumjibu Bwana Dennis Itumbi, akamwambia hivi: houses in Kasarani don't cost 20,000 per month like your fake affordable housing. Nimekueleza kwamba ya 2 bedroom per month utakuwa unalipa 17,000 almost to 20, alafu ya 3 bedroom 22,000 per month. Akaendelea kumwambia hivi, we are okay with what the judges are judging us in Kasarani and Githurai, 10,000 12,000 per month. Alafu serikali inataka kuwafyonza Wakenya, wanataka kuwasukumia Wakenya hizi nyumba za affordable houses, kumbe ni miradi ya Bwana Ruto, program za Bwana Ruto ambayo ni retirement plan. Kwa sababu wewe si ujiulize, hizi nyumba ndio zimejengwa, pesa ambazo zimeweza kutumika ni za Mkenya, si ndio? Shamba ambalo ameweza kujenga ni la Wakenya ambalo ameweza kuwanyang'anya. Alafu zile pesa ambazo atakuja kuuza haya manyumba zitaenda wapi? Zitaenda wapi? Hizi ni nyumba za Bwana Ruto, anataka kufyonza Wakenya pesa zao. Alafu sasa watu wake, as long as uko kwenye mrengo wa Kenya Kwanza, wao wanachukia mahakama. Umegundua kwamba viongozi wa Kenya Kwanza 100% of them wanachukia mahakama, lakini wakipata tatizo wanakimbia mahakamani. Eh? Eh? Mtazamaji wangu, huyu anasema kwamba stop the fallacy, no judge has said no to housing program. Judges have only made ruling against housing levy, no against the housing program. Very nice. Hata mimi niliweza kukueleza hilo mwanzo ambapo aliweza ama watu hawa waliweza kutuambia kwamba hamna Mkenya ambaye ameweza kupingana na housing program. By the way, huo ni mradi mzuri, but kitu ambacho majaji wameweza kukataa ni Wakenya kunyolewa pesa zao, ni Wakenya kuweza kulazimishiwa pesa wajenge nyumba, kumbe ni project ya mtu, retirement plan ya mtu. Hilo ndilo mahakama imeweza kukataa. Lakini Dennis Itumbi anasema kwamba kuna viongozi hapa nje ambao wameweza kulipa mahakama ili kuweza kusimamisha miradi ya Bwana Ruto, ili kuweza kusimamisha miradi ambayo ingekuja kuwasaidia hustlers. Hustlers wa gani? Kipindi ambapo hizi nyumba zikikamilika ni matajiri watakuja kuzimiliki. Hilo ndilo swali hata mimi nauliza. Miradi gani, mtazamaji wangu? Si hata wewe nimekueleza hapa hivi, umeweza kusikia kwamba hizi nyumba zikikamilika hamna hustler, hamna mama mboga, hamna kijana wa bodaboda ambaye atawezana nazo. Lakini sasa All Kenya Kwanza members, they are bitter with the court. Bwana Dennis Itumbi akaendelea kwa chapisho lingine akatuambia kwamba amegundua watu ambao wameweza kuwasilisha kesi mahakamani ili kuweza kupingana na hii housing project. Akaweza kutoa list ili Wakenya wachukie wale watu, wapende wa Bwana Ruto. Lakini hawa watu wa Kenya Kwanza saa zingine wananichekesha. Sasa wakitoa ile list ya watu ambao wamewasilisha kesi mahakamani wakipingana na housing project, eti kwamba sasa watu wataonea Bwana Ruto huruma, alafu waweze kuchukia hao watu ambao wameweza kuwasilisha kesi mahakamani. By the way, they don't know kwamba Wakenya wengi hawataki kutozwa pesa wakati huu mgumu wa economy ambayo imeweza kuharibika. Dennis Itumbi akaweza kusema hivi, who exactly is in court against housing and taxes in Finance Act 2023? You shall know the truth and the truth will set you free. Sasa nashangaa hii list ambayo ameweza kuweka hapa, Wakenya wakijua itakuja kuwasaidia kivipi? Itawapunguziaje taxes? Okay, Wakenya wakishajua wale watu ambao wanapingana na kutolewa kwa matozo ya nyumba, kutakuja kusaidiaje Wakenya? Unajua sometimes Dennis Itumbi kuna vitu zingine ambazo anafikisha ama anachapisha kwenye mitandao ya kijamii mpaka unaona huyu mtu ako sawa kweli, eh? Akasema hivi, the names of the petitioners are 1 Okiya Omtatah, Eliud Karanja, Matindi Michael Otieno, Benson Oduor, Brian Angima, Victor Okuna, Florence Kinyua. Akakuja akasema kwamba Azimio la Umoja, One Kenya, Senator Eddie Okech. Akakuja akasema kwamba Trade Union Congress of Kenya, Kenya Medical Pharmacist and Dentist Union, Kenya National Union of Nurses, Kenya Union of Clinical Officers, Dr. Fred Onyango pamoja na mambo mengine. Mtazamaji wangu, umeweza kuona hapa hivi, nikiweza kukusomea hiyo list ni ndefu, lakini nataka kuifupisha. Mashirika ni mengi ambayo imeweza kuwasilisha kesi mahakamani ya kuweza kupingana na matozo ya housing project. Wakenya hawajaweza kukataa hizi nyumba za bei nafuu, but kitu ambacho wanapingana nacho ni kuweza kutolewa pesa ili zijenge nyumba zile. Umeweza kusikia hapa hivi, tuko na Trade Unions Congress, tuko na Kenya Medical Pharmacist, muungano wa madaktari, tuko na muungano wa wauguzi, Kenya National Medical Pharmacist, tuko na Kenya Union of Nurses pamoja na Kenya Union of Clinical Officers. Madaktari ndio wanapingana nayo kwa sababu mshahara ambao wanalipwa ni kidogo, alafu unawakata mshahara mwingine. Kwa nini? Bwana Dennis Itumbi anafaa kufikiria mambo haya kabla hajaweza kulichapisha hili. Na nielewe mtazamaji wangu, Dennis Itumbi akaweza kuendeleza msururu wake wa matusi kuelekea mahakamani baada ya mahakama kuweza kusimamisha hii projekti ya housing levy. Na nielewa, Dennis Itumbi akaweza kumalizia akisema kwamba let me with due respect ask CJ Martha Koome, where was public participation done granting judges a 20 million mortgage at 3% payment for 25 years? If it was constitutionally to award judges homes of such high value from hustlers taxes, it must be constitutional to create jobs and provide homes for hustlers at much lower prices based on a little contribution from each of us. Wacheni double standards. Unajua penye ananichekesha eti kwamba it based on a little contribution from each other. Anasema eti kwamba sio vibaya Wakenya kuweza kutozwa pesa, lakini anauliza mbona majaji wao wanapewa magari? Kikatiba majaji wanapewa magari, ni lazima majaji wanapewa magari. Hata Bwana Ruto akiritaya anapewa magari. Sasa hilo ni swali la kuweza kuuliza kweli.
Mkenya mmoja hapa hivi anaitwa Kulo Conrad akakuja akamjibu hivi: "The question is, why do David Mwaura, Cate Waruguru and other 48 CAS report to the office every day for work despite there being a court ruling setting aside their appointment? Why do you, Dennis Itumbi, draw a salary every month despite your position being declared unconstitutional? Can't your head comprehend simple ideas?" Akamwambia very nice. Akamuuliza kwamba mahakama iliweza kutupilia mbali vyeo vya CAS, but kila mwezi nyinyi CAS munapokea mshahara, alafu sasa hivi mnataka kuwafyonza Wakenya mkilia eti kwamba mahakama wanapewa magari bila ya kufuata sheria. Mkenya mwingine akakuja akamuuliza hivi: "Itumbi, you keep on embarrassing yourself here. Who allows the huge bucks elected leaders to take home? Who allows the huge bucks elected leaders to take home?" Mkenya huyo akaweza kumuuliza kipindi ambapo nasema eti kwamba Martha Koome wanapewa magari kipindi ambapo wamestaafu bila ya sheria kuweza kukubali. Akamuuliza hivi, ni wapi ambapo sheria imeweza kukubali viongozi ambao wako mamlakani wakiretire wapewe pesa za pension? Who decided that Ruto has to pocket over 450K as an allowance when he is on a official trip? Who caps the money at 250 or 230 for members of parliament? The Kenyan hustlers. Mambo kama hayo. Maswali ambayo bwana Dennis Itumbi anauliza na majibu ambayo Wakenya wanampea kwenye mitandao ya kijamii ni ya ajabu. Anyway, wazo lako ni lipi? Unaona Dennis Itumbi anasema eti kwamba majaji hawataki nyumba za affordable houses kwa sababu wao wako na nyumba zao za kurentisha na nyumba za majaji haziwezi zikapita 12,000 per month. Lakini hizi nyumba ambazo wanaita kwamba ni za hustlers, kila mwezi Mkenya atakuwa analipa 17,000 kwa nyumba ambayo ni ya 2 bedroom, 22,000 kwa nyumba ambayo ni 3 bedroom house, na hapo utakuwa umelipa deposit ya 325 for 2 room house and 425 for a 3 room house. Wazo lako ni lipi? Ha? Kumbe hawa CAS wanaingia afisi wanapokea mshahara and that's why maybe taxes zimepanda. CAS wanapokea pesa licha kwamba mahakama iliweza kutupilia mbali vyeo vyao.